Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lydia.
Nyumbani ni wapi?
Mwingi, Kitui County.
Uko na miaka ngapi?
24.
Do you have maybe a kid?
No. Okay, mi nataka mzee black, tall, yeah, na strong.
Strong. Hey, strong like aje?
Yaani mtu tu strong. Sinaelewa strong ni aje.
Oh, like msana changamuka ile pande ingine.
I'm strong. Eh.
Anakuhandle vizuri.
Yeah. Eh.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys maze, kawaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze tuko hapa mtaani Donholm. Nimejoiniwa hapa na beautiful lady maze, ame travel from all the way from Kasarani, akakuja maze akaniambia ako single, anataka mtu, so nikamwa tuchape show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lydia.
Naitwa Lydia. Sasa Lydia, utasimama uangalie, at least uongee ukiangalia hivi ndio watu wajue. Waona Lydia. Ehe, Lydia. Lydia, umetoka wapi?
Natoka Kasarani.
Umetoka Kasarani. Uko na miaka ngapi?
24.
Uko na 24 years. Ehe. Hebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Juu nilikuwa niko single na natafuta mtu.
So uko single unataka mtu. Ehe. Nyumbani ni wapi?
Mwingi, Kitui County.
Aya. Na mara hii tumeamua tu ni watu wa Kitui Kitui. Wewe ni msee wa Mwingi.
Eh.
Sasa fanya hivi, salamia watu hata na lugha ya nyumbani bwana.
Mutindi ata.
Ati?
Mutindi ata.
Mutindi ata. Hiyo inamaanisha nini?
Mmeshindaje?
Oh, mmeshindaje? Sasa umesema umekuwa single maybe for how long?
Now one year.
One year? Haya, one year single.
Yeah.
Kwani wase wa Kasarani bwana, amwanange Lydia. So umekuwa single one year.
Eh.
Do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto? Ehe. Haya, hebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee maybe in your last relationship nini ilifanyika, maybe ndio mtu akikuja asirepeat the same same mistake.
Okay, mzee mwenye nilikuwa na yeye alinidanganya kuwa na bibi na baadaye nikakuja nikapata alikuwa na bibi. Sasa ilibidi tuachane tu hivyo.
So like alikuwa na bibi lakini hakuambia ako na bibi.
Yeah.
So mlikuwa mna date, maybe ulikuwa hapa Nairobi ama?
Tulikuwa wote Nairobi.
Alikuwa wa wapi?
Western.
Alikuwa Western. Hey, watu wa Ingo bwana, mbona mnatuangusha bwana? Uko na bibi na usemi. So alikuwa na bibi na hakuambia ako na bibi.
Eh.
Na ulijua aje?
Nilijua tu kwa simu. Juu bibi yake alikuwa anashinda akicall call. Nikashika simu, ya mwenyewe akaniambia ni bibi yake. Na hapo tu ndio tuliachana, ikaisha hivyo.
So mlikuwa mnaishi pamoja maybe?
No. Kila mtu alikuwa anakaa kivyake.
Oh,
But alikuwa anakuja kunitembelea.
So alikuwa anakutembelea kwako?
Eh.
So that time ndio bibi alipiga simu kashika.
Eh.
We, ni kumoto guys, subscribe. Sasa Kasa unafanyanga nini?
Mi hustle tu.
So una hustle tu uko Kasarani, una hustle tu.
Yeah.
Ehe. Haya, fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Yeah. Okay, mi nataka mzee black, tall. Black, tall, yeah, na strong.
Strong. Hey, strong like aje?
Yaani mtu tu strong. Sinaelewa strong ni aje.
Oh, strong ile ingine. Like msana changamuka ile pande ingine.
I'm strong. Eh.
We, ni kumoto guys, subscribe. Unasema unataka mtu strong, anakuhandle vizuri.
Yeah. Eh.
Haya, kitu ingine maybe?
Na asikue alikuwa ameoa. Ya vitu kama hizo. Juu tutaanza tena kusumbuana kama huyo mwingine.
So unataka mtu, hutaki mtu mwenye alishaioa siku moja. Like yani unataka tu ule mwenye maybe alikuwa na date lakini mwenye hajaoa.
Kama alioa, ikuwe walimaliza kabisa.
Oh, kama alikuwa ameoa ikuwe tu hakuna nini ingine.
Bado wako pamoja nini nini.
Ehe. Guys, manze mnasikia venye Lydia anasema kama uko hapo nje unataka ni connect na Lydia, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Lydia ameweza ni connect naye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Ah ah. Yeah, but mi niko ready. Kumingle, yeah.
So tuseme wewe upendi kuongea sana. Juu unajua ni kama like anaongea ni kama eh?
Sipendi kuongea sana. Eh.
Haya, kutoka uachane na huyo jamaa wenye unasema nini? Mnaongeanga maybe?
No.
Hamuongei?
Ah.
Ehe. So kasa uko kwako ama unakaa na mseme hivi?
Nakaa kwangu.
Uko kwako. Ehe. Guys, mnasema nasikia venye Lydia anasema kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.